Kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna Baba, hakuna kama wewe. Hakuna Yesu, hakuna kama wewe. Mwenye mamlaka, hakuna kama wewe. Mwenye nguvu nyingi, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vibasi naomba tufungue Mithali 31, ndaanza ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mstari wa 16, huyu mama huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Upanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake kushika pia. Mstari ule 21, hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ya kitani safi na urujumi. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyi biashara mishipi. Endelea mwenyewe, lakini mstari wa 29 au tuanze ule mstari wa 27, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe mke wangu umewapita wote. Tusome tena kwa ufupi katika Wafalme wa Pili sura ile ya 4 ule mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, hata yule mtoto alipokuwa akiwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno hili fupi. Mungu, likakae kwenye mioyo ya wababa na wamama wakikumbuka na kutafakari wema wa mama zao. Na waweka mikononi mwako Mungu liye juu, wake wote walioolewa, wamama wote, wajane na wale ambao wamekuwa hawana waume, na waweka mikononi mwako. Wakumbuke Mungu siku leo ya wamama, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili ni fupi, lakini ninaomba ulitie katika moyo wako, katika masikio yako. Ni neno la muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapotafakari wakina mama, mama hawezi kuwa mama bila kuwa mke. Mama ni mke wa mtu. Wakina baba, tunapotafakari siku ya mama, natarajia kila baba na yeye atatafakari mke wake. Maanake hakika ukamilifu wa kila nyumba ni mwanamke. Nyumba ikiwa haina mke inapwaya. Nyumba ikiwa haina mke inakuwa chafu, hakuna mtu wa kutengeneza. Nyumba ikiwa haina mke haina chakula, kwa maana hakuna mama. Lakini nyumba ikiwa na mama, hakika inakuwa nyumba kamili. Kaka yangu kabla hajaoa, watu wote walikuwa wanasema tunaenda kwa msela mwenzetu. Nyumba inakuwa haina heshima, inakuwa haijakamilika. Lakini mtu akioa nyumba inasitirika. Mama anasitiri nyumba, mama anaimarisha nyumba, mama ni nguzo ya nyumba. Ni nani kama mama? Tutafakari kazi za mama. Mama ni daktari asiyesomea, mama ni mpishi mkuu wa Grand Hyatt Hotel. Yaani mama hakika kila kitu anachopika tunafurahia.
Tunajilamba. Chakula cha mama kitamu. Nani kama mama kanisa? Mama ni dobi, anafua nguo zote za ndani, za nje, ngumu, za laini, zote anafua. Tungepima nguo alizofua mama tangu umemuoa, hakika kamba yake ingefika Morogoro. Tungeweka sufuria zote alizopika huyu mama, chai, ubwabwa, mboga, chakula chote. Aoshe masufuria angefika Zanzibar. Nani kama mama? Mama uchanja kuni, mama uende shamba, mama ulete mkaa, mama upulize jiko watoto wale. Nani kama mama? Mama ana huruma. Baba anapokunyima pesa ya matumizi unapokwenda shule, mama anakufichia kashilingi, anafunga kashilingi, anasema chukua. Unapoadhibiwa, baba anasema huyu leo wali, mama anaweka kaubwabwa kadogo, anakuita kwa macho, anakukonyeza, anakuweka pembeni. Nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nani kama mama? Anachukua nguo yake vai, anakubembeleza mama na nyimbo. Nyimbo zingine hazina hata jina. Njoo, njoo. Sijawahi kusikia hiyo nyimbo, lakini nimesikia kwa kina mama. Wapigieni makofi wa kina mama. Bwana Yesu apewe sifa. Nani kama mama? Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa ajili ya wakina mama. Wakina baba, oneni thamani wakina mama. Mama ana shida, tumbo wake unaambiwa una fibroid kwa sababu ya watoto. Anaambiwa tumbo lako au matiti yako yamevimba, yana kansa, kwa sababu yalinyonywa sana. Hakujali ujana wake, aliwapa watoto wake nyonyo mpaka miaka 3, mpaka natie pilipili. Watoto wengine tunawapakia pilipili kwa kung'ang'ania kunywa nyonyo. Na wajeuri wananyonya, ananyonya, ananyonya, afu anatema tu pilipili ile tu. Baadaye anaona pilipili imeisha, yuko ameingia kuinama. Mama huyu hana, yani hana masikitiko, hana manunguniko. Mama ana upendo, mama anamjali mume wake, mama anahangaika. Umekula baba, kula, chukua soksi, vaa viatu, baba chukua shati lako, baba. Mpendeni jamani, nimempenda huyu mwanamume. Anasema mama, mtoto alipokuwa anaumwa sana alimwamini mke wake, akasema mpelekeni kwa mama yake. Hakuna mwingine wa kuamini juu ya watoto wako isipokuwa mama yao. Hakuna badili ya mama yao kwa watoto wako ila ni mama yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Naongea kwa habari ya mama. Mama hata kama yukoje, hakuna malaika duniani, lakini ni mama. Mama wewe uliambiwa uachane na baba yako na mama yako, ukaambatane na mke wako. Mama yako ndo huyo. Nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahi wale wa baba wanaojivunia mama yuko wapi? Mama wa kwangu yuko wapi? Nyinyi watoto, mama wa kwangu yuko wapi? Mama. Napenda hivyo kina baba wanautafuta mama zao. Haleluya. Mama wa kwangu. Lazima uwe na mama wa kwako. Jivunie mke wako, jivunie rafiki yako, jivunie huyu ndio atakaye kukamua jipu. Nani mwingine atakukamua jipu kama limeota mahali pabaya? Ay.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nani kama mama? Hakika hakuna mwingine kama mama. Tuwaombee wakina mama. Amina, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata kama ningekuwa wewe leo ningefanya kitu cha tofauti. Unajua kule Marekani siku ya wamama, wakina asante, wakina mama hawapiki chakula. Siku hiyo ni kwenda kwenye restaurant. Tunaenda kwenye hoteli nzuri. Anamwambia mama leo hapiki. Mama leo kila kitu tutafanya sisi. Kwa hivyo nakuta tangu asubuhi watoto wanajitahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tangu asubuhi mama analetewa chai kitandani, lala tu mama, lala tu. Wengine wanaenda kutayarisha huku sabuni, kuweka tayari taulo, mama kaoge gauni ya kuvaa. Yaani mama anakuwa ni queen kwenye nyumba, wakikumbuka wema, wakikumbuka kazi anazofanya. Leo pumzika, leo ndio tutafanya. Basi mama mmoja alipata mtoto wake wa kike. Basi Yesu anajidekeza, siku ya kudekezwa mama, haleluya. Siku ya kudekezwa. Sasa yule mtoto alikuwa na kikombe. Asema I want water, anaenda kule chooni, kwenye shimo la choo mle anachota maji analeta. Na mama si ana enjoy. Si mtoto wangu kaniletea maji, anakunywa maji gabu gabu gabu. Ana tena kuleta, bring me another water. Okay. Enda kuchota maji ya chooni. Anakuja. Na mama anafurahi kwa maana anadekezwa, hajui kama maji machafu hapo sasa. Anakunywa, alipoona maji mara nne, ngoja nimfuate mwenyewe huyu mjinga huyu. Haya maji anayetoa wapi huyu? Kamuona kachota kwenye birika la choo lile, huyo anakuja nayo maji. Anasema tufuie. Ha! Jamani, imekuwa nini mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Muombe basi mchungaji Daudi Masiga, njoo uombe. Amen, kwa ajili ya kina mama. Wacha tuombe. Omba kwa ajili ya kina mama.
Tuombe, tufumbe macho. E Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Sante kwa ajili ya siku hii ya akina mama. Akina mama ni jeshi kubwa. Akina mama ni wa muhimu katika maisha yetu sisi wote. Sante kwa sababu akina mama umewapa umuhimu huu, na hii ndio ulifanya wewe. Nasi tunakushukuru. Wabariki, wape afya njema, watie nguvu katika mambo yote, waimarishe Bwana, wafanye baraka katika taifa, wafanye baraka katika mambo yote. Mungu, tunasema asante kwa sababu ya ibada hii ambayo tunasema tunaheshimu hawa akina mama kwa sababu uliwaweka pamoja na umuhimu huu. Uinuliwe Bwana, naomba haya katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.